Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Na mimi nakwambia hivi, kila silaha waliokuandalia mchana leo ajali haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sasa Bwana wakanibeba. Hey, mimi nikasema bwana nifaidi gari yao bwana. Sijawahi kuipanda, nikalala kabisa nikakunja nne. Najua ngoja kwanza niwatumie mafuta yao. Nikaenda pale madokta yao anakukuruka wewe, akaambia kesho unafanyia operation. Mimi niliposema operation nikasema hapana operation. Na leo neno hilo uyashike. Mtu anakuambia unaugua, mwambie hapana kuugua. Mtu anakuambia utakuwa maskini, mwambie hapana umaskini. Mtu anakuambia utakuwa kichaa, mwambie hapana ukichaa. Unajua vile ni roho, unapoipokea inakuja. Unajua umaskini, mimi siku moja nikasema hivi, waje washirika, kila mmoja atafute fimbo ya rohoni tumtandike jamaa anaitwa umaskini. Kwa nini anatuletea shida? Kamata, piga. Ndio maana hata sisi UFUFUO NA UZIMA Mbezi Luis tunakamata kisukari, tunaipiga mbele kisukari, hakuna kuingia mshirika yoyote hapa. Tuna kisukari anakimbia, anaenda Tunduma, anaangalia mwingine, niingie kwa nani? Mbezi Luis amepigwa. Haleluya! Piga makofi kwa neno hilo. Sikiliza nikwambie, siku moja nahubiri kanisani pale Injili, napiga mashetani, napiga mashetani, lakini nikiangalia watu hawapo. Mbona si naongea, yaani unaweza kaja mchungaji unahubiri, kumbe hubirii watu bwana. Nikasema nahubiria nini? Ikabidi sasa nianze kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi Mungu Baba nisaidie hapa, naongea na watu au naongea na viumbe vingine. Ikabidi nipate maarifa nianze kushambulia mafenesi ya kiroho, maembe ya kiroho. Kumbe mtu anakuja kanisani, akifika kanisani tu anageuza na kuwa fenesi. Sasa ukihubiria fenesi halina masikio, hata mwambie mtu acha kiburi, kesho kanuna mpaka kama kanywa gongo. Unajiuliza kwa nini ndani yake jamaa kaja vingine?
Hiyo kweli hiyo.
Ndio maana unatakiwa ukija kanisani, jamani, mimi ndio kweli, mimi ndio Joyce mwenyewe au chuma. Nikaanza ibada, nikamwambia.